Bado ni katika ule mwendelezo wa kuletea updates za kimichezo kila zinapojiri. Laxy TV hatuwezi lala wala kukata tamaa kukusogezea wewe mdau, mtazamaji na mpenzi wa michezo na pia wa Laxy TV. Mimi ni Hussein Mchomvu, nahodha kipaza mikono salama, niite Diego Inostar nyuma ya kamera. Nazungumza na Khalid Chukuchuku, mchambuzi wa michezo hususan mpira wa miguu kutoka Game Plan. Tuna mengi sana ya kuyajenga na yeye, usiniache mpaka nitakapotamatisha sana.
Moja ya wachezaji ambao for me ni wachezaji wenye vipaji vikubwa sana. Yaani unapozungumzia wachezaji wa 5 mpaka 10 wenye talent kwenye ligi ya NBC, Peter Banda ni mmoja wapo. Na hii jezi nimeivaa, alinipa zawadi baada ya kuwa amekuja Tanzania kwenye zile game za awali, akuwa ameperform vizuri, na moja ya kitu ambacho kilimfanya perform vizuri ni external forces. Kulikuwa kuna maneno mengi juu ya uwezo wake. Tulipata muda wa mimi na yeye kuwa tumeanza kuwa marafiki, tukawa tunashauriana na nikamwambia Tanzania, nature ya mashabiki wa mpira wa Tanzania, kikubwa nikamwambia aweze kupambana na external forces. Lakini muda ulivyoenda Watanzania walianza kuona kile kitu ambacho tulikuwa tumekiongea, lakini mpaka sasa hivi tumeona namna ambavyo Banda anacheza. Kwa hiyo ameweza kupambana na external forces na sasa hivi ana deliver kwenye kikosi cha Simba. Apati game nyingi kucheza, lakini pale anapopata nafasi ya kucheza mara nyingi huwa ana deliver. Kwa hiyo hii jezi nimeivaa kwa makusudi makubwa kabisa ya kumheshimisha kijana wangu ambaye baada ya kushauriana sasa hivi naona anafanya vizuri.
Sawa. Recently Young Africans wamefanya uzinduzi wa jezi. Kwa wadau wengi wa michezo kila mtu amekuja na argument yake kwenye moja na mbili, lakini nataka kufahamu ya kwako Khalid, kwenye ule ubunifu ambao Young Africans wameufanya kimichezo, nini ambacho tunakiona kwenye uzinduzi wa zile jezi?
Hizi jezi sio tu Yanga, jezi waga zinatolewaga kwa yani kuna timu zinatoa jezi kwa makusudi. Yani designing hii imetoka kwa sababu fulani, sawa? Na hizi jezi pia huwa zinatoka kwenye edition tofauti. Kwa mfano Europe unapokwenda, ile jezi anaoivaa labda Jesse Lingard pale Manchester United akiwa anacheza uwanjani, ile jezi huwezi kuikuta inavaliwa mtaani. Kwa maana gani? Ile ni jezi ni wanaita players edition kit, alafu kuna fans edition kit, sawa? Kwa hiyo material mara nyingi huwa yana determine kwamba hii jezi ni fan edition kit and this one is for players edition kit. Na ukiangalia kwenye jezi za Yanga, kwa sasa naona zile jezi ambazo zimetoka ni fans edition kit, za players edition kit hatujazifahamu. Na inawezekana ni kwenye designing ile ambayo tumeiona, lakini kwenye materials yanakuwa tofauti. Kwenye jezi za wachezaji kunatakiwa kuwa kuna labda kuna holes kwenye pembeni ya jezi kwa ajili ya wachezaji kuweza kupata kuweza ku regulate temperature. Hizi jezi za mashabiki kwangu, jezi zote tatu zilikuwa nzuri. Nikianza kama nitaambiwa ipi ilikuwa nzuri zaidi, nitaanza na ile nyeusi, na kwa bahati nzuri ile jezi nimeishika, nimeiangalia, yale majina ambayo yalikuwa yanatajwa kuwepo mule saini zao. Kweli nilishika jezi nikakuta saini ya Cannavaro, saini ya Ali Mayai na wachezaji wengi ambao wamewahi kucheza Yanga, saini zao zipo kwenye ile jezi. Kwa hiyo nimpe pongezi alio design, alikuwa na wazo zuri sana na imewaheshimisha wale malegend kuona sasa na sisi mchango wetu ndani ya timu umekuwa mkubwa kiasi cha kwamba tumeapia kwenye jezi ya msimu wa 22-23. Kwa hiyo mtu ambaye amedesign ni mpongeze sana. Lakini ukija kwenye jezi pia ya njano ambayo ilikuwa inaonekana ina connect matawi, nayo ilikuwa nzuri. Ile ambayo ilikuwa inaonyesha maeneo ya historia ya Tanzania pia, ukiangalia unakuta Nyerere Square au Arusha Memorial, vitu vingi vimeonekana kwenye ile jezi. Napo ni ubunifu mzuri. Kwa hiyo for me ni jezi nzuri sana.
Sawa. Tuzungumze kidogo kuhusu mpira. Young Africans ni kama vile wanaonekana usajili wametamatisha fulani hivi, hatujajua taarifa zao zikoje kiuhalisia, lakini kwa namna ambavyo wamefanya sajili, kwa jicho la uchambuzi unaiona Yanga ambayo imejitosheleza kwa msimu unaofuata kimataifa na pia kwa michuano ya ndani.
Kwanza kwa mashindano ya ndani NBC Premier League kuweza kutetea ubingwa wao, na waona pia wana hiyo nafasi. Kwa sababu gani? Yanga last season walikuwa wamefanya vizuri unbeaten michezo 30 bila kufungwa, lakini waliona mapungufu kwenye baadhi ya maeneo, na hayo maeneo wameenda kuyafanyia usajili. Mfano eneo ambalo lilikuwa linawanyima nguvu sana Yanga ni eneo la fullback wa kushoto ambao alikuwa mara nyingi alikuwa anacheza Yasin lakini hakudeliver. David Blason ni mchezaji ambaye huwa mara nyingi anapata majeraha, anakaa muda mwingi sana nje kulinganisha na ndani.
Mwalimu akawa anajaribu kumtoa Kibwana Shomari kutoka kwenye eneo ambao waga anacheza mara nyingi, eneo la fullback wa kulia na kumpeleka eneo la kushoto. Mara nyingi anacheza vizuri kwenye kuzuia, lakini inapokuja kwenye eneo la final third, ubunifu wa kupiga cross akiwa kwenye mita 30 za mwisho za uwanja kumekuwa na changamoto kwake. Kwa hiyo Yanga walitakiwa waende sokoni kutafuta fullback wa kushoto. So far wamefanikiwa. Joyce Lomalisa yuko pale na nimepata taarifa zake, watu ambao waliangalia mechi ya jana ya Yanga na Transit pale Avic wametoa comment, wamesema moja ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa mno. Ana utulivu. Kuna mtu amethubutu kuniambia unamuona Juma Shabani, sasa Lomalisa anamzidi kidogo Juma Shabani. Sasa piga taswira ya Juma Shabani namna ambavyo anacheza, utulivu wake, unaongeza kidogo ndio unampata Joyce. Tafsiri yake ni mchezaji mwenye quality kubwa, Yanga wamefanikiwa kumpata.
Twende Misri ambapo kuna kambi ya Simba pamoja na Azam. Taarifa zilizopo ni kwamba Simba washaanza kufanya kurelease wachezaji ambao mwalimu hajawaridhia. Nataka kufahamu kwa taarifa ambazo unazo Khalid, hili lina ukweli kiasi gani na ni nani na nani ambao kuna namna kama washapigwa panga hivi?
Unajua, nijaribu kuangalia uhalisia wa hii taarifa. Mwenyewe niliona mtandaoni. Watu wanasema Mugalu Kagere ni miongoni mwa wachezaji, Lwanga ni miongoni mwa wachezaji ambao walimu wameona hawawezi kuendelea nao. Hizo ni taarifa ambazo zimetoka mtandaoni na kuna sehemu nimesikia kwamba Ahmed Ally amethibitisha. Kwa mimi Simba walikuwa wanahitaji mshambuliaji zaidi ya Meddie Kagere. Kiungo wa uzuiaji mzuri kuliko Tadeo Lwanga. Lakini kwenye Mugalu kidogo waga na stuck sana kutoaga maamuzi.
Kwa nini?
Kwa sababu last season Mugalu hakuwa na msimu mzuri, hasa injury ilikuwa imemtawala kwa kiasi kikubwa, lakini ninaamini kwenye miguu yake, ninaamini kwenye uchezaji wake, namna ambavyo anacheza, modern striker, ana kitu bado cha kuwa offer Simba. Kama kuna nafasi ambayo Simba wanahisi wanaweza kumbakisha Chris Mugalu, nina imani kubwa this season Chris Mugalu anakwenda kunyanyuka tena kama ilivyokuwa msimu wa nyuma kabla msimu ulioisha, ule msimu ambao alifunga mabao 15. Namuona Mugalu kwenye hiyo form, lakini last season hakuwa na msimu mzuri kutokana na injury. Kwa Kagere kwangu kuondolewa, yes. Football inahitaji vijana, inahitaji energetic players, wachezaji ambao wanakupa energy ndani ya uwanja, wachezaji ambao wanakupa zaidi ya kufunga. Yani ukiacha kufunga ambacho mara nyingi anafanya vizuri Kagere, kuna kitu extra unatakiwa uwe nacho mshambuliaji. Iko kitu unamuona nacho Cesar Mazoka, iko kitu unamuona nacho Moses Phil, iko kitu utakiona kwa Chris Mugalu, kitu ambacho yeye ana lack. For me, kwa sababu tunakwenda kwenye modern football, sio mbaya kwa Meddie kuachwa. Na kwa sababu gani nyingine? Sababu nyingine, unapokuwa na mchezaji kwenye timu, usitarget tu afunge mabao akupe kombe au akupe na nini. Fikiria kuhusu soko. Meddie hana uhakika wa kuwa na wa kuuzwa kwenye madirisha matatu mawili mbeleni. Lakini unapokuwa na mchezaji mwenye miaka 25, 26, 27, bado ana nafasi ya kuwa sokoni baada ya misimu miwili mitatu. Kwa hiyo for me, kwa sababu Simba ni klabu ambayo inashindania ubingwa, lakini pia iko sokoni inauza wachezaji na kununua wachezaji. Leo hii tunaiongelea Simba ambayo imewahi kumuuza Jose Luis Miquissone. Tunaiongelea Simba ambayo imewahi kumuuza na Clatous Chama. Kwa hiyo mchezaji ambaye atakuja Simba, ukiacha tu kufunga, lakini pia awe anawapa fursa ya Simba kuonekana kwenye soko kwamba kuna club hata kama Europe, Africa zinaona mchezaji kutokea Simba wanaweza kwenda kumnunua.
Sawa. Kwenye eneo la kiungo taarifa ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wapya ambao mwalimu pia amewakataa na pia ambao walikuwepo mwalimu kama hawataki hivi. Kwa kiungo ya Simba ilivyo kwa sasa, ni mchezaji gani ambaye wewe kwa mazingira ambayo unawaona haswitch kwako binafsi, na pia ni mchezaji gani ambaye anakuimpress sana?
Mchezaji ambaye ananivutia kwenye eneo la kiungo cha Simba, Jonas Mkude. Why Jonas? Jonas kwa Simba sio mchezaji tu. Jonas kwa Simba is legend. Yaani unapozungumzia ma legend ndani ya Simba, misimu 10, 12 ndani ya club, huo ni mchezaji mnasema huo ni legend. Wachezaji, kuna kauli moja aliyewahi kuingia Kobe Bryant, anasema wachezaji wa kawaida huwa wanakuja kwenye timu na kuondoka, ila legend huwa wanabaki muda wote. Sasa Jonas ni legend. Leo hii itakuwa ajabu wewe unamtoa Jonas unaingiza mtu mpya, afu Jonas ambao unamuondoa alikuwa anapata nafasi kwa makocha wote ambao wamewahi kupita Simba. Kwa tafsiri yake Jonas ana namba yake Simba. Competition inabaki kwa Mzamiru ambaye tayari ana contract hadi 2024. Inabaki sasa kwa watu wawili.
Tadeo Lwanga na Saido Kanouté na Akpan ambaye ameingia. Obviously Akpan pia unamuondoa kwa sababu ndo kwanza ameingia na ana kandarasi hadi 2024. Bado tunabaki kwa watu wawili, Kanouté pamoja na Tadeo. For me, Kanouté energetic, bado kijana, anakupa kitu, box to box midfielder, anakufua, anafunga, anafanya vitu vingi. Kama utaniambia ni kati ya watu wawili nani naweza kumuondoa nibaki na mmoja, obviously nitakwenda na Kanouté, nitamdrop Lwanga.
Vipi kuhusu Nasor Kapama?
Super super player. Kapama kwenye timu aji tu kama beki, aji tu kama kiungo, aji tu kama kiungo mshambuliaji. Kapama ni multi position player. Anaweza kucheza kama central defender, anaweza kucheza kama kiungo wa uzuiaji, anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Akiwa Ndanda, chini ya mwalimu Alid Adam alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji na namba 10. Akiwa Kagera Sugar amewahi kucheza namba 6. Akawahi kucheza central defender. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo anaweza siingie kwenye kikosi moja kwa moja, lakini ni backup mzuri wa wachezaji wengine.
Sawa. Azam nao wameweka kambi kule Misri. Kwa namna ambavyo maandalizi yao yanaendelea, na pia kuna video ilikuwa zinasambaa sana kumuonyesha fundi Tape Edinho. Uliziona zile?
Sana nimemwona Edinho, nimemwona Kipre Junior.
Na General Isandala.
Na Isa Ndala, waziri wa ulinzi. Isa nimewahi kumuona akija kwa Mkapa hapa. Ni moja ya mchezaji mzuri, mzuri mno. Ni aina ya wachezaji ambao nimetoka kusema wana energy na bado ana matamanio ya kufanya vizuri, ana matamanio ya kuendelea kuwa sokoni. Kitendo cha kuja Azam amekuja kujiweka sokoni. NBC ni ligi ambayo inaonekana duniani kote. Kwa hiyo watu watamuona kama hii ni kama njia, inaweza tia isiwe njia ikawa amekuja kuweka legacy ndani ya Azam. Leo hii tukikwambia utaje ma legend wa Azam, unaweza kuwa una Google unawakosa, una Google unawakosa. Kila mchezaji sasa anatamani kwenda Azam kuweka legacy kama yeye amewahi kwenda Azam, amewahi kushinda taji na ameweka legacy. Leo hii Manchester City tunamuona Kun Aguero kama legend kwa sababu alikuja akaweka legacy, akafunga mabao, timu ikachukua makombe. Leo hii Man City wanamtaja Kun Aguero kama legend. Same to Ndala anaweza kuja kuweka alama zake Azam, na yeye baadaye aonekane na amekuwa legend wao.
Kwa namna ambavyo maandalizi yote yanaendelea, Simba, Yanga, Azam, ni nani ambaye hatujui actually hatujui maandalizi ya mtu hadi kwa kambini ambavyo kunaendelea, lakini kwa jicho la nje, kwa jicho la kiuchambuzi, kwa jicho pia la kiudukuzi ambalo umelifanya, ni kambi ipi ambayo mambo yako shwari? Nataka pia unitajie wachezaji ambao kule Simba wameachwa ambao na taarifa nao kiuhalisia. Tumalize.
Kambi ipi ambayo iko shwari? Kambi zote ziko shwari.
Na Simba nani kule kaachwa kwa ushahidi uliokamilika?
Simba mtu ambaye ameachwa. Unanitia ubaya. Kwa taarifa ambazo mimi ninazo kutoka kwenye source ambayo naiamini, Meddie Kagere hatukuwa naye msimu ujao.
Mwingine?
Huyo ndo na taarifa naye.
Nikushukuru sana Halidi.
Nashukuru pia.
Sawa. Nimezungumza na Khalid Chukuchuku, mchambuzi wa michezo hususan mpira wa miguu kutoka Game Plan ya EFM. Tumezungumza mengi kwenye mjengezo wa masuala ya kimichezo. Umeenjoy sana kutazama hiki ambacho tumekifanya hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Diego naitwa hivyo. Inoston akiwa nyuma ya kamera. Subscribe, bonyeza alama kengele. Tufuatilie.
Majirani!